Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Ndugu mtazamaji wa The Minutes TV, baada ya kumaliza sehemu ya pili na Nabii Ilyas au Nabii Eliya au kwa wengine wanamfahamu kama na Sheikh Hamza Issa, tumeona ametoa ufafanuzi kuhusiana na Yesu Kristo na kwa nini tumfate, na kuna kitu alikiongea au alikisoma katika Quran kuhusiana na Bikira Maria. Tupo katika sehemu ya tatu, naomba tumsikilize Sheikh kidogo kuhusiana na uhalali wa Bikira Maria. Karibu Sheikh.
Kwa kweli hakuna shekhe anayemkataa Bikira Maria kama wapo au sio wanaoisoma hii Qur'an. Waislamu hatuna matatizo kabisa na habari za Bikira Maria. Labda nizisome kidogo hapa kwamba Bikira Maria kwa mujibu wa Qur'ani, baba yake anaitwa Imrani. Imrani ndio sura ya 3. Baba yake anaitwa Imrani kwa mujibu wa Qur'ani. Mama yake anaitwa Hana. Mimi nimezaa binti yangu kwa sababu ya wito huu mwanangu nikamuita jina la mama yake, yani ni bibi yake na Yesu Kristo, anaitwa Hana mwanangu, yani mapenzi ya Yesu mpaka kwenye familia. Kwa hivyo Ana ndio mwanamke ambaye alimzaa Bikira. Na lengo la kumzaa lilikuwa ni nini? Lengo la kumzaa Mwenyezi Mungu anaeleza katika sura ya 3 aya ya 35 kisa cha kuzaliwa Bikira Maria. Mwenyezi Mungu anasema idh qalat imra'atu Imran, kumbuka pale aliposema mke wa Imrani, huyu mke anaitwa Hana, aliposema Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fatakabbal minni, Bwana wangu au Mola mlezi wangu, nimekuwekea nadhiri kilichomo tumboni mwangu kuwa wakfu. Alipopata ujauzito, naye alikuwa na matatizo ya uzazi kama alivyokuwa kuhani wa Mungu yule anaitwa Zakaria au Nabii Zakaria na mke wake Elizabeth. Yeye Hana na mume wake walikuwa na matatizo ya uzazi, lakini walikuwa wanafanya kazi pale katika hekalu la Solomon, Temple of Solomon. Walikuwa na hudumu pale kama yule Zakaria pale. Sasa yule kutokana na hali ya maisha ya ubaya na uovu wa Waisraeli pale, wale watu wawili walikuwa wacha Mungu, wakasema, Mungu tusaidie sisi, tupe mtoto ambaye tumeshazeeka, atarithi na kujaribu kubadilisha hali hii ambayo tutamtoa wakfu kwa ajili ya Waisraeli aweze kuwakomboa. Sasa alipopata mimba ndio akatoa hiyo nadhiri kwamba Mungu, hiki kilichopo katika tumbo wangu mimi nakitoa nadhiri, nakitoa wakfu kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Innaka anta samiul alim, hakika wewe ni mwenye kusikia na ni mwenye mjuzi. Falamma wadha'atha, basi pindi alipomzaa mtoto, kalat, akasema rabbi inni wadha'tuha untha wallahu a'lam bima wadha'at walaysa dhakaru kal untha. Mola wangu au Bwana wangu, nimemzaa mwanamke. Yeye alitegemea azae mwanaume. Akasema, sasa mbona nimezaa mwanamke na mwanamke sio sawa na mwanaume, na mimi shida yangu nipe mtoto ambaye atakuhudumia wakati sisi tunazeeka sasa, na hali ya Waisraeli ni mbaya, Warumi wanawatesa. Sasa huyu mwanamke itakuwaje? Basi Hana akasema inni samaituha Maryam, mimi nimempa jina la nani? La Maryam. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, na mimi nami namkinga kwako yeye na uzao wake, uwalinde na shetani aliyelaaniwa. Kwa hivyo kuanzia pale Mungu akakubali dua ya Hana kwamba huyu Maryam hatoguswa na shetani na kizazi chake hakitoguswa na shetani. Kwa hiyo akawa ni wakfu yeye pamoja na kizazi chake. Kwa hivyo Mungu akamkubalia, akapokea. Baadaye ndipo akazaliwa huyo Maryam. Maryam akalelewa katika hekalu kwa sababu walikufa Hana na Imrani walikufa wakiwa bado yuko mdogo. Kwa hivyo akalelewa hekaluni pale madhabahuni katika hekalu. Kwa hivyo Mungu anamzungumza tena Maryam, anamzungumza Mwenyezi Mungu kuhusu habari za Maryam kwamba wa idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki. Alipokuwa mkubwa sasa, Mwenyezi Mungu akamtuma malaika wake akamwambia, ewe Mariam, inna Allaha astafaki, hakika Mwenyezi Mungu wewe amekuchagua wewe, wataharaki, na amekutwahirisha, amekusafisha na amekutukuza. Wastafaki ala nisa'il alamina, wewe utakuwa ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani, na sio wanawake tu, kuliko jinsia za kike zote duniani. Kwa hiyo Bikira Maria ni bora kuliko jinsia za kike zote, ikiwemo wanawake wa kike, wanadamu wa kike, majini ya kike, malaika hawana jinsia, alafu viumbe wote wa kike bora ni Bikira Maria. Kwa hiyo unaona utukufu wa Isa bin Maria wa Bikira Maria ndani ya Qur'ani ni mkubwa sana. Sasa aya 45 ndipo nasema idhkalatil malaikati ya Maryam, pale malaika alipokuja kwako Maryam, inna Allah yubashiruki bikalimatin minhu, hakika Mwenyezi Mungu wewe anakupa habari ya kupata neno la Mungu, unabashiriwa kupokea neno la Mungu. Ismuhu Masih Isa bin Maryam, jina lake ni Masih Isa bin Maryam, wajiha fi dunya wal akhirah wa minal mukarrabin, yeye atakuwa na heshima duniani na mbinguni na atakuwa ni miongoni waliokaribishwa, yani ni wa karibu kabisa na Mungu kuliko yoyote, na Isa bin Maryam. Kwa hivyo kwa kifupi, hizi ndizo habari za Bikira Maria. Ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Alizaa chema, yeye pamoja na mwanae hawajaguswa na shetani mpaka siku ya mwisho dunia itakapofika, hawatakuja kuguswa na shetani. Na ndio maana kupitia uzao wake huruma ya Mungu ya kuwasamehe watu wote dhambi zao duniani ikapatikana kupitia Isa bin Maryam. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndizo habari za Bikira Mariam. Ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani.
Kwa hiyo Shehe, kwa kusema hivyo kwamba ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani, umenikumbusha kitu kidogo. Kwa Kristo wana sala yao inaitwa Salamu Maria, kuna mstari unasema hivyo. Kwa maana yake ile sala ni halali kabisa.
Kama wanamzungumza hususan Roman Catholic. Roman Catholic wanamsema vizuri, wanampraise Bikira Maria. Japo kuna mambo mengine kidogo kwa imani ya Kiislamu yanakuwa sio sawa. Lakini kwa kweli utukufu wa Bikira Maria kwa Roman Catholic mimi na appreciate, wanajitahidi sana kumuinua kwenye nafasi yake ambayo Mungu alimuweka. Sio sawa sawa na sisi wengine. Bikira Maria wote tunamuona kama ni mwanamke tu. Tunaambiwa bikira mmoja alikutana hapo akazaa, basi yani ni bikira mmoja, kama vile ana background. Maria ana background nzito sana ambayo ilitokana na mama yake na baba yake ambao anaitwa Hana na Imran. Mimi na appreciate maneno ya Roman Catholic ya kumheshimu na kumweka kwenye nafasi yake Bikira Maria. Japo kuna mambo mengine kidogo tunatofautiana, lakini kwa kweli Bikira Maria anaheshimika sana kwenye imani ya Roman Catholic kuliko Pentecostal Church, na mimi I appreciate na watia moyo. Yeah.
Bikira Maria kwenye Quran ametajwa mara ngapi?
Bikira Maria hakuna, kwanza hakuna mwanamke aliyetajwa kwa jina katika hii Qur'an. Yaani hayupo mwanamke. Mimi mke wangu anaitwa Subea, makamu wa rais anaitwa Samia, mke wa Nabii Muhammad alikuwa anaitwa Khadija radhiallahu anhu, mke wa Ibrahim anaitwa Sara, mke mdogo anaitwa Hajiri, mke wa Nabii Ayubu anaitwa Rahma kama sijakosea, bibi yetu anaitwa Hawa, lakini hawajatajwa kwa jina lao, personal name katika hii Qur'an.
Kwenye Qurani nzima kabisa Shehe?
Qur'ani nzima jina la mwanamke aliyetajwa humu kwa jina personal name ni Mariam peke yake, na ametajwa mara 34.
Mara 34.
34. Hii inaonesha kabisa kwamba Qur'ani inamthamini Jesus na mama yake kuliko kitu chochote. Sasa haiwezekani tu tumuignore tu eti alikuwa ni for Israel people. This is not true. Hakuwa kwa ajili ile. Wajalnaha, Mungu amesema tumemfanya yeye na mwanae ni ishara ya ulimwengu mzima. Alafu unasema kwamba ni kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake? Hapana bwana.
Tunaweza tukasema kwamba Bikira Maria sio mwanamke wa kawaida kama vile ambavyo watu wengi wanachukulia kwamba alikuwa ni mwanamke tu wa kawaida aliyetokea Israeli akamzaa Isa bin Mariam na mmewe alikuwa ni fundi seremala. Kwa hiyo tunaweza tukasema Bikira Maria sio mwanamke wa kawaida kama vile ambavyo watu wengi wanadhani.
Ni kweli Bikira Maria hakuwa na mume. Bikira Maria yule Yusufu alikuwa ni mlezi. Unajua unaposema mwanaume ina maana alizaa naye. Sasa hakuna mahala popote ambapo mimi kwa ufahamu wangu na namna Mungu anavyoniongoza hajanionyesha hicho kitu kwamba Bikira Maria alifanya tendo la ndoa na Yusufu kwa namna yoyote ile. Sijaona mahala popote. Kwa hiyo mimi nachukulia Yusufu alikuwa ni mlezi wake tu kama na ukiwafahamu watu wanaosoma historia vizuri, Yusufu alikuwa sio kijana, alikuwa ni mtu mzima na wake na familia. Kwa hiyo alikuwa kama anamlea hivi. Kwa hivyo alimlea yule Maria ili asiweze, waladhi ahsanat farajaha, huyu alitunza ubikira wake. Sasa kama alitunza ubikira wake ili aweze kutoa kitu ambacho ni rehema kwa ajili ya watu wote duniani. Mungu anataka kuipenda dunia. Mungu anaona dunia iko kwenye maangamizi. Shetani amewaangamiza wanadamu ambavyo ni viumbe Mungu anavyovipenda kuliko viumbe vyote. Walakad karramna bani Adam, mimi nimewapenda wanadamu, nimewaweka hapa duniani, lakini wanauana, wanateswa, shetani anawatesa. Sasa analetaje huruma duniani? Ndiye akamtumia huyu mwanamke Bikira Maria. Sasa how can you ignore her? How can you disvalue? Unamwona ni mtu wa kawaida huyu anayezaa kicheki, eti anayekuzalia mke wewe unatamdharau. Sasa anayetuzalia yeye ndio connector between human being and God. Baada katika maisha haya ya baada ya Ibrahimu ni yeye. Yeye ndio connector baina ya mwanadamu. Huendi kwa Mungu bila kupitia kwa Isa ibn Maryam. Yeye ndio connector. Yeye ndio ruhullah. Yeye ndio rahmatun min Allah, yani rehema ya Mungu, rehema kutoka kwa Mungu inapitia kwa yeye. Ndio maana anasema yeye ndio njia.
Sawa sawa, asante sana Shehe kwa ufafanuzi wako. Sasa naomba tuelekee katika sehemu ambayo inafuata.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.